قوله الحمد لله الذي هدانا للإسلام. الإسلام أكبر نعمة. Uislamu ndio neema kubwa kabisa. Hakuna neema kubwa zaidi ya neema ya Uislamu. قال تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فبالإسلام تمت النعمة على المسلمين. Kwa huu Uislamu ndio imetimia neema kwa Uislamu. والله جل وعلا يقول: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. فضل الله هو الإسلام والرحمة هي القرآن. فضل الله وإسلام رحمة ni Qur'an. فليفرحوا بالإسلام وبالقرآن، وفرحيه na wabashirie kwa Uislamu na Qur'an ni neema. وهذا فيه الاعتراف منك بأن الفضل لله في هدايتك للإسلام وبإرشادك إليه وتثبيتك عليه، هذا فضل من الله لا بحولك ولا بقوتك، وإنما هو توفيق من الله سبحانه وتعالى. Na hapa kuna kukiri kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yeye ndiye amekuongoza katika Uislamu na akakupa thabat katika Uislamu. Hiyo yote ni fadhila yake Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio kwa nguvu za mtu wala uwezo wake, ni tawfiq kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa alladhi hadaka. ولذلك يقول أهل الجنة إذا دخلوا الجنة يوم القيامة: الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Kwa hivyo hidayah mahadh tawfiq min Allah subhanahu wa ta'ala, ni tawfiqi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayefuata Uislamu kwa ujanja wake, kwa uwerevu wake, la wallah, yote ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, fadlan min Allah wa ni'ma. Kwa hivyo daima atakikana Muislamu amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii tukufu ya kuwa Allah amemjaalia kuwa yeye ni katika Waislamu. Hii ni neema na ni fadhila kubwa. Wangapi ambao ni waerevu kuliko sisi leo waabudu ng'ombe? Leo hujakwenda wewe ukaona India madaktari ambao ni mahiri kikweli kweli katika kutibu wagonjwa, magonjwa aina mbalimbali, lakini daktari kama yule aliye na uwerevu kama yule akimuona ng'ombe akamsujudia, akiona sanamu akalisujudia. Lakini mimi na wewe Allah subhanahu wa ta'ala ametupa neema ya Uislamu. Tutakikana neema hii tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ametupa, na tumuombe atubakishe katika hii neema. قوله ومن علينا به، الإسلام منة من الله، الله ametuneemesha na dini hii. وإلا فالله لا يجب عليه شيء لأحد، hakuna yeyote eti kuna jambo ni wajibu juu ya Allah kumfanyia, la wallah. وإنما هو يتفضل على عباده بالإسلام وبالنعم وبالعافية وبالأرزاق، yote hii ni fadhila yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akakuruzuku afya, akakuruzuku neema aina mbalimbali, Uislamu, yote ni kwa fadhila yake.